Jambo, karibu tena kwenye taarifa za leo. Habari zinazotufikia kwa sasa ni kuwa genge la wezi wasiojulikana wameweza kuvamia jumba lake mgombeaji wa urais wa chama cha UDA naibu William Ruto. Inasemekana kuwa wezi hao walikuwa wamejihami kwa silaha hatari na waliweza kuondoka na vitu mkadha wa kadha. Kulingana naye Dennis Itumbi, wezi hao ambao wanadaiwa kutumwa na wanaojulikana kama Deep State waliweza kuchukua laptop kadhaa, TV set, home theater system, flash disk, wall clock na bedsheets kadhaa. Itumbi anadai kuwa lengo la uvamizi huo bado halijaweza kufahamika. Tukio hili linakuja wakati ambapo joto la kisiasa nchini linaongezeka kila kuchao, huku wanasiasa wakipigania vyeo tofauti. Kiongozi wa chama cha UDA William Ruto amekuwa akilaumu serikali ya sasa kutumia nguvu na uwezo walionao ili kuhakikisha kuwa hataingia kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Sasa hivi tukio hili limeweza kukuza hisia tofauti miongoni mwa Wakenya, huku ikiripotiwa kuwa wezi hao walikuwa na gari aina ya Voxy. Dennis Itumbi aliandika hivi kwenye mtandao: "Deep state desperation invades the Nairobi home of the head of data for the William Ruto campaigns, takes away laptops, a TV, a music system, a wall clock, flash discs, bed sheets, and some travel bags. Deep state landed with the black Voxy. The three men who got into the house made several calls from inside the house to get instructions on what to do. We have told Deep State enough times that we long moved from physical equipment. You can pull all moves, but our infrastructure is solid. We knew you were coming. All you will get from what you took is a message. We knew you will take this computer. This is all that is here. On the flash disk, two photos, one branded Freedom is coming and the other of our next first lady. Mkona kiburi, but freedom is coming." Basi Wakenya waliweza kufika mitandaoni na kueleza hisia au maoni yao kuhusu suala au tukio hili. Moja kwa jina Abigail alisema, "Desperation to get sympathy votes and you will never get any. As at now, Baba the fifth, Mother the sixth and Wajackoyah the seventh." Kisha Felix akasema, "Itumbi is a disgrace. Deep State doesn't play cheap games. Anyway, from Tuesday, you and your cesspool kin will become extinct." Kisha mwingine akasema, "No sympathy votes this time round. Stop the petty politics." Naye Grafus akasema, ati bedsheets zimeibiwa, na shangaa bedsheets ni nyumbani ama ni ofisini? Kisha mwingine akasema, "All what Ruto did against Raila is been done to him this time around." Naye mwingine akasema, "Deep state taking away wall clock and bedsheets, give us a break." Naye mwingine akaweza kusema, "How did you know that it was deep state? Things like this have happened before and deep state was not to blame. Ruto is also deep state. Did he rob himself?" Naye mwingine aliweza kusema, "Ruto is accusing others of things he himself is doing. This is in order to divert attention." Naye Nyaga akasema, "Propaganda tupu, ati deep state wameiba bedsheets, tafuteni uongo wa maana." Ha, jamani, basi mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kuyasikia maoni ya Wakenya, nawe pia unaweza ukatueleza maoni yako upande wa comments kuhusu swala hili. Ni mwisho wa taarifa, bonyeza like kwenye video hii na tuungane kwenye taarifa ijayo. Hii ni Simulizi Media, karibu tena.